Mashabiki zangu, kitu kingine nataka niambie baadhi ya wanaume wale ambao ni wavivu wa kufanya kazi, wanaume wavivu. Mwanaume ameshaoa na mke wake, mke anafanya kazi na anafanya kazi, baadaye anamwachia mke majukumu. Mwanaume anakaa nyumbani, ndo anakaa anapeleka mtoto kresha, watoto school, mwanamke ndo wa kutafuta, ndio wa kupambana. Sikia niwaambie wanaume wa hizo tabia, ndiye maana mngali mtalia sana. Sababu asili ya sisi wanawake tunapenda kuwekwa, tunapenda kuwekwa na mwanaume. Huduma afadhali hata uwe na hela, unapenda kile kidogo kinatoka kwa mume wako. Sasa wewe mwanaume ukisha kaa ndani unamtegemea mwanamke ndio awe kila kitu. We kazi yako ni kupeleka watoto school, we kazi yako ni kushinda ndani unalala, mwanamke ndio wa kufanya kila kitu. Kina baba, kama unajijua una hiyo tabia, hautoheshimika. Na ndiye maana kuna dada mmoja amenihadisia akasema wanaume wengi Ulaya, wanawake ni masingo kwa sasa, sababu wanaume wengi ni wavivu wa kufanya kazi, wanataka wanawake ndo wawasapoti, wanaume wenyewe ni kushinda wanalala. Sasa wewe uliumbwa mwanaume kwa nini? Men is a responsibility for their family. If you are not support your family, you need who can support your family if it's not you guys. Hmm? Unakuwa lezi, unakuwa mvivu, ndio unataka heshima. Heshima itoke wapi? Heshima mwanaume anajiheshimisha mwenyewe kutokana na vitendo. Mwanaume ni kiongozi, mwanaume lazima asapoti familia, japokuwa mke anatumika, mke anaweka company tu. That's like emergency, but sio lazima. Lazima ni wewe mwanaume kutafutia familia. Basi kwa hiyo baadhi ya kina baba wenye hizo tabia kukaa ndani mnangoja mletewe na wanawake, kazi mnayo. Kama unataka heshima una hiyo tabia, kaka yangu, hakuna heshima. Na mwanamke anakuchiti ize tu, na hakuna kitu utamwambia, sababu ukimwambia unasema "Ah, kwani si unanitegemea? Sina kulisha, sina kuvisha." Jifikirie maumivu ya kiasi gani mwanamke akwambie neno kama hilo, linauma sana. Kwa hiyo kama mtake hiyo.